Mambo vipi mtazamaji wa Jado Trend, ni siku nyingine tena, siku ambayo ni siku ya wananchi. Ni siku ambayo tunaenda kufurahi wote kama wananchi. Ni siku ambayo ni ya Yanga Day, siku ambayo ni ya tarehe 9. Hivi karibuni tunapozungumza hapa, kuna shughuli ambazo bado zinaendelea hapo Jangwani. Sasa rasmi kuna vitu ambavyo vinaendelea hapo Jangwani kuhusu mchezaji wetu Feisal Abdallah. Rasmi sasa tunaenda kuwa naye katika msimu mwingine tena. Tunajua alishawahi kututumikia, lakini sasa rasmi tunaenda kuwa naye katika msimu mwingine. Msikilize Feisal Abdallah alivyoongea. Make sure kwamba umesubscribe pamoja na kuturn on notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend hapa hapa Jangwani. Taarifa ambazo zinaendelea sasa hivi ni kana kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea. Kama tunavyojua wapinzani wetu walikuwa wanamzusha kwamba Feisal wanaye na wanaye tena msaidizi wa mkataba. Kama tunavyojua akazungumza na sisi ya kwamba wote mashabiki wanunue jezi ili ile hela ambayo itapatikana waende wakafanyaje, wakamnunue mchezaji. Kama tunavyojua tajiri yao aliwaambia hivyo, lakini jana vitu vyote vimekaa wazi kwamba Simba bado atabaki kuwa kibonde, vyovyote afanyavyo, lakini yeye atabaki kuwa kibonde tu. Hawezi kuwa kama sisi tumeshajulikana, huo sio level yake. Wananchi, ni jambo ambalo linakufurahisha, ni jambo ambalo tunaenda kulipokea kwa bashasha, kwa upendo sisi kama wananchi. Kikubwa tu make sure kwamba umesubscribe pamoja na kuturn on notification. Baadaye tunaenda kuwa live, unaenda kuona vitu vyote ambavyo vinaenda kutokea pale Jangwani, pale uwanjani. Tutahakikisha kila kitu ambacho kinaendelea pale kinakufikia wewe kama mshabiki, kama mfuatiliaji wa Jado Trend, ukiwa umesubscribe pamoja na kuturn all notification ili vitu vikitoka au tukiingia tu live kinakufikia. Najua kuna ndugu zetu ambao mnapenda kufuatilia mpira na watu ambao mnatamani muione Yanga Day kwa macho yenu, lakini tunahakikishia kwamba hapa hapa Jado Trend vitu vyote vitaenda kuwa live, vitu vyote tunaenda kuviweka live. Ni hakikishe tu kwamba umesubscribe pamoja na kuturn on notification. Vitu ambavyo mpaka sasa hivi vinaendelea pale Jangwani, tunaona heka heka ambazo zimeanza sasa hivi, tunaona wachezaji mbalimbali wako kwenye tizi na watu wameshaanza kuingia sasa hivi uwanjani, lakini sasa walipata bahati ya kuongea na mchezaji Feisal Abdallah, tukaona kwamba alizungumza mambo kama haya. Hivi alijisikiaje kuhusu kwamba yeye anaenda Simba Sports Club? Kama tunavyojua mama yake Feisal Abdallah alimkataza mama mtoto wake kwamba akija kujiunga na klabu ya Simba Sports Club, wazi yeye ataweuka na kuwa chizi, bali ataokota makopo. Sasa imekuwaje watu mpaka akaja kusema kwamba Feisal amesha saini mkataba na Simba? Ila sio kweli. Feisal amezungumza wazi kwamba yeye hawezi kuitumikia Simba Sports Club na sasa rasmi anaenda kuitumikia timu ya wananchi ambayo ni Young Africans. Rasmi sasa anaenda kuitumikia yeye kama mchezaji. Yeye alisema kwamba mimi siangalii mpira, mimi naangalia pesa, ni wapi hela kubwa inatoka, mimi naenda kuitumikia timu ambayo inatoa kibunda kikubwa ili kusudi familia yangu tuendelee kula na kupata vitu vingine. Sasa rasmi Feisal Abdallah ni mwananchi na ambaye anaenda kuitumikia Young Africans rasmi kwa misimu mitatu. Tunajua Feisal alishawahi kututumikia sisi na alishawahi kufanya vizuri, mchezaji ambaye anafanya vizuri sana kwenye mambo ya mpira na ni mshambuliaji ambaye anafahamia vizuri sana namba 6 mlinzi ambaye anakimbia anarudi na kushambulia. Niseme tu kwamba Feisal Abdallah ni mchezaji bora sana, mchezaji ambaye sasa hivi sasa rasmi ni mwananchi anaenda kuitumikia Young Africans. Ni jambo ambalo linafurahisha, na hivi karibuni muda wa kutambulisha, tujiandae kwenda kumkaribisha na kumkaribisha nyumbani. Atatoka, wanasema kwamba watatoka, lakini yeye atarudi. Kwa wameshatoka wengi, lakini watarudi hapa hapa nyumbani Jangwani. So hakikisha tu kwamba umesubscribe pamoja na kuturn on notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Tutahakikisha kila jambo ambalo linatoka linakufikia kwa wakati mwafaka. Kama umesubscribe